Tayari. Bwana, huyu ni mmoja wa wateja wangu wengine anaitwa Bwana Achadi. Yeye leo tarehe 20 Jumamosi amechagua viwanja vyake vinne sehemu nzuri. Naomba waelezee, sitaki niongee tena mimi. Leo nimeacha wateja wangu waongee. Mimi sitaki kuongea. Bwana Achadi, wewe nimekuleta Kigamboni Kimbiji Golani kwenye mradi wangu wa viwanja vya vilivyopimwa square mita 400, umechagua viwanja vyako nadhani pale umeridhika na viwanja vyako. Wewe hebu naomba uelezee wewe umeonaje mchakato mzima? Kwa kuanzia introduction kila kitu.
Kwa majina yangu umeshasema tayari. Naitwa Achad Mkenya, ni mkazi wa Ngoma Malela. Kwa kweli nimefurahi, nimepata viwanja vya usawa mzuri, tambarare au babaishi katika kazi zako, sio madalali kama mwanamke.
Yeah.
Sana ndugu yangu. DalaliMwanamke mambo yake ni makubwa, mwili mdogo lakini I appreciate you my brother.
Akili nyingi.
Yeah.
Bwana, shukrani sana na nafarijika na kuona ninachokifanya. Unajua kufanya kitu kinyoka, kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Kwa hiyo naomba muendelee kuja. Nina awamu ya 3 Jumamosi ijayo, nadhani itakuwa tarehe 28. Tarehe 28 na awamu ya 3 nadhani hiyo itakuwa ndo awamu yangu ya funga kazi. Kwa hiyo ambao wamekosa tena awamu ya pili, awamu ya 3 nitakuwa namalizia. Wewe mkaribie, namba nimeziweka hapo na maelezo mengine yapo hapo, so karibuni sana.
Bila shaka na mimi nitaongezea kama wateja wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Bila shaka nitakuwa nimesawazisha vyote na nitakuletea sasa.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru sana.
Yeah.
Akajue tena ile pale mli pale. Basi, tumemaliza.